Kifedha ambayo yanazingatia misingi ya sheria au kwa mujibu wa Wizara yetu ya Fedha yanaitwa alternative finance. Karibuni sana.
Tunajua kuhusiana na maonyesho ya leo.
Okay. Maonyesho ya leo haya ya Muharram Expo 2025 yapo kuanzia leo na tunataraji yataendelea kuwepo hadi tarehe 25 ya mwezi huu wa saba, na lengo ni kuwajumuisha wananchi wote kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Kuna huduma za kifedha hapa, kuna huduma za masuala ya afya, kuna huduma za masuala ya bima, ili wananchi waweze kuwa na njia mbadala za kuendea huduma za kifedha katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na sisi kama Yusra Sukuk na makampuni mawili hapa, Yusra Sukuk ambayo hii hapa unavyoiona, inashughulika na masuala ya hati fungani zinazozingatia misingi ya sheria, na kwa wale walikuwa wanafuatilia habari, sisi ndio tulikuwa washauri au ndio washauri mpaka sasa wa ile hati fungani ya Sukuk ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo ilitoka mwezi wa 4. Lakini pia tunashughulika na kinachoitwa ushauri kuhusu wale watu wanaohitaji kuwekeza kwa njia mbalimbali ambazo zinazingatia misingi ya sheria kama hati fungani hizo au mifuko ya halali. Na pia tunashughulika na bima ambazo zinazingatia misingi ya sheria zinaitwa takaful. Huduma zote hizi mbili ziko chini ya mamlaka, huduma ya sukuk iko chini ya mamlaka yetu ya masoko ya mitaji na dhamana CMSA, lakini pia chini ya soko letu la hisa la Dar es Salaam DSE, na huduma ya bima ya takaful iko chini ya mamlaka yetu ya huduma za bima Tanzania TIRA. Kuna swali jingine?
Unaweza kutuambia moja kwa moja kwa ushiriki wenu hapa katika wananchi watarajie nini kutoka?
Kupitia maonyesho haya wananchi watarajie kupata kuelewa miamala hii inavyofanya kazi, misingi yake, faida ambazo wanaweza wakapata kwa kuwekeza mitaji yao kwa njia ya miamala hiyo, faida za bima watakazopata. Kwa mfano kwenye bima hii ya takaful, mtu akikata bima ya takaful, yeye anakuwa pamoja ni amekata bima, lakini anakuwa pia ni mtoa bima. Yeye na wenzake wanaunda mfuko unaoitwa wa bima, na kutoka kwenye mfuko ule ndio mmoja wao akifikwa na majanga basi anapata kukidhiwa hasara aliyoipata. Lakini mwisho kule kwa shirika la bima ambalo linatoa huduma hizo lililosajiliwa na serikali, kule mwisho wa mwaka wanapiga hesabu za kujua ule mfuko kama umepata faida. Ukipata faida ule mfuko, na wao wanapata tena sehemu ya faida ile. Kwa hiyo na hiyo hawapewi kama pesa. Watakapokuwa wanakata bima nyingine, ile ambacho alipewa kama faida kule kinampunguzia kiwango cha bima atakayolipa. Kwa hiyo kwa mfano bima ya gari ya 115,000 na kule labda ulipata salio la faida ile 25,000. Kwa hiyo wewe utalipa 90,000 tu kwa kuwa tayari kuna 25,000 yako kule. Sasa ni huduma ya bima ambayo kwa kweli inamvutia mtu yoyote yule kuona kwamba kumbe naweza nikapunguziwa nini kiwango cha bima nitakayolipa. Jina langu naitwa Sheikh Mohamed Issa, ni mwenyekiti mtendaji wa mashirika haya mawili, Yusra Sukuk na hilo la Yusra Takaful. Mwitikio wa watu kwa siku ya leo naona bado haujachangamka. Wameshakuja watu, sisi tumepokea watu kadhaa hapa na tumewapa huduma hiyo, lakini tunawahimiza wananchi wasikose kufika kwenye viwanja vya Mnazi Mmoja hapa ili waweze kupata huduma hizo. Unaona matenti yote haya mpaka kule yako na watu wa huduma mbalimbali. Kwa hivyo labda watu wamechoka kwenye maonyesho Sabasaba, lakini hapa kuna aina nyingine ya vitu ambavyo ulikuwa hujavipata kule kwenye viwanja vya Sabasaba. Kwa hiyo tunawahimiza waje kuanzia kesho na kuendelea mpaka mwisho wa maonyesho haya.
Maswali mawili ya msingi.
Asante, karibu.
Na katika mrahisishaji mashirika ya moja malalamiko, lakini hata hii iliyotoka kwa wote
Ndio.
sasa mnapata majanga sio kulipa kwa wakati na nyinyi mnahangaisha.
Na sisi kwa kweli ni watoa huduma ambao tunaitwa Watoa huduma wa kati au brokers. Shirika linalotoa huduma hii lililosajiliwa na serikali ni mashirika mawili hapa Tanzania. Kuna ZIC Takaful, shirika la watu wa Zanzibar la bima, na kuna First United Takaful. Yote haya sisi tunachukua huduma kwao, tunawauzia watu wanaokuja kwetu kwa ajili ya kupata huduma hizo. Sasa kwenye upande wa takaful, wa bima ya takaful, kuna utofauti kutokana na muundo wa bima zenyewe zilivyo, kwamba wananchi hawa wakata bima ndio wenye mfuko ule. Kwa hiyo wanaweza wakalazimisha watakapoona kwamba utoaji wa huduma hauendi kwa kasi, manake sisi hela zetu, mwenzetu kapata janga alafu tuchelewesha kwa sababu ambazo hazitakiwi. Mle ndani kuna bodi ya ushauri wa sheria ambayo ndiyo inayosimamia kuona uendaji wa huduma hizi unakwendaje, tofauti na katika bima nyingine ambapo mkipata matatizo mpaka mwende kule kwenye shirika linaloitwa Ombudsman ambayo ni kama mnapeleka kesi, lakini huku kuna waangalizi ndani ya shirika lile wanaoona huduma hizi zinatolewaje na hata kujaribu kuzuia kama kutakuwa na, mpaka sasa hivi hatujapata malalamiko ya watu kucheleweshwa huduma zao, yani kupewa malipo kutokana na ajali walizopata au majanga walizopata. Kwa hiyo tofauti kidogo ipo hapo kwamba ndani huku ya bima hizi wale wakata bima ndio wenye mfuko wa bima, lakini pia kuna bodi ya kuangalia huduma zinatolewa namna gani.
La mwisho, japokuwa sio kwa muhimu, inaonekana kuna watu ambao wanajiambatanisha, yaani ndoa nao. Kwangu mimi mtu mmoja mmoja
Kwako wewe mmoja mmoja unapewa huduma kama mtu mmoja. Ukija una pikipiki, una gari, una nyumba inatakiwa ipewe huduma kwa mfano ya bima, utashughulikiwa, utapewa huduma kama wewe mtu mmoja. Na unavyohitaji ili kupate bima ni vitu vichache tu. Unahitaji uwe na kitambulisho chako cha taifa, NIDA au kule Zanzibar Zana ID. Unahitaji uwe na kadi ya hicho chombo chako cha gari, unahitaji uwe na leseni yako, unahitaji namba yako ya simu. Basi kinachofuatia pale ni kuweza kupewa huduma hiyo. Kwa upande wa uwekezaji wa hizi hati fungani za sukuk, unahitaji uwe na vitu viwili na vyenyewe vitatu vikubwa. Kitambulisho chako, unahitaji uwe na akaunti yako ya benki, unahitaji uwe na akaunti ya uwekezaji. Sasa wengi wetu wa Tanzania hatuna utamaduni wa kuwekeza kwenye masoko ya mitaji na dhamana. Kwa hiyo hatuna hiyo akaunti ya uwekezaji. Akaunti ya uwekezaji tunakufungulia sisi, tunakuhudumia sisi ili upate kupata akaunti ya uwekezaji uweze kuwekeza. Kwa mfano hivi karibuni inakuja hati fungani inaitwa New Venture. Faida yake kwa mwaka, huku hakuna riba, ni faida kwa sababu zile fedha zinaenda kuwekezwa kwenye shughuli unayoijua kabisa, inajulikana. Hii ni kwa ajili ya ujenzi wa kiwanda cha kutengeneza uzalishaji wa matofali ya teknolojia mpya. Utapata faida ya 14.5% kwa mwaka. Ni faida kubwa sana, 14.5% kwa mwaka, na kiwango cha chini cha kuwekeza ni shilingi 500,000 tu. Kwa hiyo unawekeza 500,000, milioni 1, milioni 2, milioni 20, 100 ulizonazo unawekeza. Hii utakuwa unalipwa mara mbili kwa mwaka na ni ya miaka 5, unarudishiwa pesa zako zote. Kwa hiyo kama uliwekeza milioni 10 utakuwa unapata milioni 1,450,000 kila mwaka. Kwa muda wa miaka 5 utakuwa wewe una karibu milioni 70 na kitu hivi, alafu unarudishiwa tena na milioni ya milioni 7 na kitu, alafu unarudishiwa tena na milioni 10 yako. Kwa hiyo kusema kweli uwekezaji huu ni wa manufaa kwa Tanzania wote, wa rika lote, wa uwezo wowote, wa dini yoyote, haibagui kwamba huyu ni mtu wa aina fulani.
tunapatikana wapi kwa hapa bara?
Kwa hapa bara, ofisi yetu kuu iko hapa jengo la Rita, vizazi na vifo pale. Kwa Yusra Sukuk tuko ghorofa ya 23, lakini kwa Yusra Takaful tuko ghorofa ya 22. Jengo la Rita ni maarufu sana, vizazi na vifo, tunakoendea vyeti vyetu vya kuzaliwa na masuala mengine yote. Tuko pale, karibuni sana.